Kwenye mitandao ya kijamii kuna swala la ajali ya ndege. Kila mtu anatafsiri vyake. Ile ajali ya ndege ilishatolewa na Mheshimiwa Waziri. Ukiingia kwenye website ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ile taarifa ipo. Lakini ukiangalia mwingine amekuja anasema ndege si ilishiwa mafuta, mwingine, kila mtu anasema la kwake. Kwa hiyo mzee hapa yeye ni mtaalamu wa ajali za ndege, ana clarify ile hicho mnachokisema, sio taarifa mpya. Anatolea maelezo tu ili aweke sawa, uelewa uwe sawa kwa wote. Tumeelewana jamani? Karibu.
Ndugu wanahabari, habari za jioni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kama alivyosema mkuu wa kitengo cha habari Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, niko hapa mbele yenu kutoa maelezo kwa ufupi tu kuhusu ripoti ya awali ya ndege aina ya ATR 42 iliyokuwa inamilikiwa na kampuni ya Precision Air iliyopata ajali tarehe 6 mwezi wa 11 Bukoba, mjini Bukoba, karibu na kiwanja cha ndege cha Bukoba, ndege ilitumbukia majini. Basi naamini kwamba wengi wenu kama sio wote mmeiona hii ripoti ya awali ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Hii ripoti iko kwenye tovuti ya wizara kama alivyosema mkuu wa kitengo cha habari. Hii ripoti ya awali inatoa taarifa kuhusu mambo yaliyotokea katika hatua mbalimbali za safari ya hiyo ndege tangu ilivyotoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba na mpaka ilivyopata ajali pale karibu na kiwanja cha ndege cha Bukoba. Taarifa hizi zimepatikana tangu kipindi kile ndege ilipopata ajali na pia mambo tuliyoshuhudia pale pamoja na taarifa tulizokusanya kutoka kwa watu walioshuhudia ajali inatokea. Na pia taarifa nyingine tumezipata katika vifaa vya ndege vinavyohifadhi kumbukumbu muhimu. Hizo taarifa tulizipata baada ya kusoma taarifa zilizohifadhiwa katika hivyo vifaa, na kwamba taarifa hizo zinaeleza tu sasa kwa kirefu kwamba kitu gani kilitokea na mambo gani labda yalizungumza katika safari hiyo. Sasa pamoja na hayo, ndio taarifa ambazo zimekusanywa katika hii ripoti ya awali. Sasa kuna mambo mengi yametokea katika hivi vyombo vya habari kwamba chanzo cha ajali kimepatikana kutokana na hiyo ripoti ya awali. Chanzo cha ajali bado hakijabainika, kwa sababu chanzo cha ajali kitapatikana baada ya kufanya uchambuzi wa hizi taarifa tulizokusanya. Taarifa tulizokusanya kutoka kwa walioshuhudia na taarifa tulizopata katika hivi vifaa vya kutunza kumbukumbu. Baada ya kufanya uchambuzi ndipo tutaweza kubaini sasa kwamba nini kilisababisha ajali kutokea na jambo gani ambalo lilichangia ajali kutokea. Sasa hii itachukua muda kwamba tunafanya uchambuzi wa hizi taarifa tulizokusanya, na huenda itabidi tushirikishe wadau mbalimbali ambao wana utaalamu zaidi kuhusu hii ndege iliyopata ajali. Na tukishafanya huo sasa uchambuzi na kupata nini kilisababisha na nini kilichangia kutokea hiyo ajali, ndipo tunaweza kutoa sasa, tunasema tutatoa hitimisho ambayo itakuwa ni kwenye final report, taarifa ya mwisho ambayo tunategemea itatoka mwezi wa 11 mwaka huu. Na kama isipotoka mwezi wa 11 mwaka huu, basi kutakuwa na maelezo ya kwamba uchunguzi unaendeleaje. Kwa hiyo sasa, baada ya kusema haya kwamba bado tunafanya uchambuzi wa taarifa tulizokusanya ili kubaini chanzo cha ajali na kwamba nini vilisababisha na nini vilichangia katika ajali hiyo kutokea. Kwa hiyo hizi taarifa kwenye vyombo vingine vya habari kwamba okay, chanzo kimeshajulikana kutokana na hii ripoti ya awali, sio sahihi. Sio sahihi. Kwa hiyo napenda tu kutoa wito kwa wanahabari kwamba mnapotoa taarifa kwa umma kuhusu hii ripoti ambayo imetolewa na waziri, muwe makini na mzingatie yaliyoandikwa kwenye hiyo ripoti ya awali na si vinginevyo. Naona watu wamejaribu kutoa tafsiri. Msitoe tafsiri ambazo hazilingani na kilichoandikwa kwenye nini, kwenye hii ripoti ya awali. Na muwe tu wavumilivu, mtuachie wachunguzi tufanye kazi yetu, tufanye uchambuzi wa taarifa tulizokusanya, ili baadaye tuje tutoe hitimisho. Hitimisho ni conclusion ambayo ndio itatoa kwamba okay, nini kilipelekea ajali kutokea, nini chanzo cha ajali na nini visababishi mbalimbali. Kwa sababu ajali inapotokea sio kwamba inatokea tu kwa kitu kimoja, ni mlolongo wa vitu vingi. Kwa hiyo lazima kuvipitia kimoja kimoja, ili ndio tunaweza kufika kwamba tutatoa hitimisho kwamba nini kilisababisha hii ajali. Kwa hiyo nisisitize tu tena kwamba hii taarifa ya awali haiainishi kwamba nini chanzo cha ajali. Labda nitoe mfano tu. Kuna wengine wanasema kwamba baada ya hii ripoti ya awali imeonekana kwamba ni uzembe wa marubani. Sio sahihi. Hii taarifa haisemi hivyo. Wengine wanasema kwamba hii taarifa inasema kwamba ndege iliishiwa mafuta. Hakuna kitu kama hicho kwenye taarifa, kwenye hii ripoti ya awali. Kwa hiyo naomba jamani, tuzingatie tunapotoa taarifa, basi tuzingatie hii ripoti inasema nini. Tusiwe mafundi sana wa kutaka kutoa conclusion, wa kutaka kutoa hitimisho. Haitasaidia sana sana, tunazidi kuwaumiza wale waathirika wa ile ajali. Sawa, mmiliki wa ndege na wale ambao jamaa zao walifariki katika ile ajali au wale walioumia. Kwa sana sana ni hivyo tu, tunawasihi muwe wavumilivu, mwache wachunguzi wafanye kazi yao. Taarifa kamili itakapotoka, ambayo kama nilivyosema kwamba ni mwezi Novemba mwaka huu, na kama isipokamilika basi kutakuwa na maelezo kwamba nini kinaendelea katika huu uchunguzi wa ajali. Basi naomba tu niishie hapo, niseme tu shukrani sana kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Redemptus Bugomola, ni mkurugenzi mtaandikiwa ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya uchunguzi wa ajali za ndege, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, na pia ndio mchunguzi mkuu wa ajali za ndege.
Tunawashukuru waandishi, asanteni kwa ushirikiano na poleni kwa kusubiri sana leo.